Ujazo wa kilo 10 na humu ndani zinakaa hizi pisi 36.
Yeah. Okay. Sio kama mnanielewa. Na kumbuka nilishawaambia kwamba mkaa huu unawaka mara 6 ya mkaa wa kawaida, mara 6. Sio kama mnanielewa, mara 6. Kwa hiyo kama ni maharage, ina maana yale mambo eti kaongeze mkaa ukiwa na alkachako hamna mambo ya kuongeza mkaa. Ukiweka umeweka, maharage yameiva. Uongo mama? Na ndo maana mimi kama mmiliki nimetenga boksi 300 ambazo nitazipeleka kwenda kuzigawa bure kwenye sehemu zenye watu wa mkusanyiko wa watu wengi. Mfano kwenye nyumba za wenzetu watoto mayatima tutawapelekea, kwa sababu tunajua wana matumizi makubwa ya mkaa, wana matumizi makubwa ya kuni. Sasa tunawatoa kwenye kuni, tunawatoa kwenye mkaa wa kawaida ambao ni hatari mpaka kwa afya za watoto, tunawaleta kwenye Alkachako. Hapa ndo sehemu ambapo tutakutana nao. Lakini pia tutatoa mfano hapa hapa. Naomba nanili. Tutatoa mfano hapa hapa kwa namna ambavyo moto ukiwaka umewaka. Alkachako. Baba Levo. Hawa vijana wataniweza kwa kweli. Naonea huruma sana. Niko kwenye Alkachako. Sasa hivi naungana na dunia. Naomba mletee jiko. Tunapika hapa maharage tuone. Mpaka presi inaisha maharage yameiva. Alkachako. Mimi naomba ndugu waandishi wa habari muendelee kuniunga mkono, kwa sababu nyie mlinitengeneza nikakua. Nimekuwa katika level ambayo this time naungana na dunia kwenye kuokoa maisha ya watu. Mimi nilikuwa sitegemewi, hata nyumbani kwetu nilikuwa ni mtu ambaye nikitaka kuongea chochote, kaa kimya, acha wenzako waongee. This time dunia inanisikiliza katika namna moja au nyingine kuokoa maisha ya umma kwa kutumia Alkachako. Alkachako ni mkaa wa kutengeneza ambao unaenda kuokoa maisha ya mamilioni ya watu hapa Tanzania. Ukikutana na mtu anatumia kuni, ukikutana na mtu anatumia mkaa wa kawaida, jua kwamba anahatarisha maisha yake, kwa sababu moshi unaotoka kwenye kuni, moshi unaotoka kwenye mkaa wa kawaida, madhara yake ni makubwa sana kwenye afya ya jamii. Alkachako ndio shimo, ndio mchongo, ndio njia nyingine mpya ya kuweza kutusaidia kuokoa maisha ya umma ambayo ilikuwa inateketea kwa sababu ya moshi wenye sumu. Narudia, nimetoa box hizi ambazo kila box moja ina piece 36, ambazo hizi box hii box moja lina uwezo wa kufanya kazi kuliko yale magunia ya lumbesa. Maana kuna magunia yale lumbesa, yale magunia ya lumbesa matatu kwa boksi moja. Kwa hauna haja ya kwenda kununua lumbesa kwenye mabaskeli, we nunua hizi boksi zako tatu, weka ndani, uone utaweza kutumia mpaka miezi mitatu, miezi minne. Boksi 300 naenda kuzigawa kwa watoto yatima kwenye sehemu zenye mahitaji makubwa ya mkaa na kuni. Naenda kuwagawia ili wawe moja kati ya mabalozi wa kutumia mkaa ambao umepakiwa vizuri lakini unawaka kwa muda mrefu. Alkachako. Sijui kama kuna chochote mama ambacho tunataka kuongezea.
Umemaliza.
Nimemaliza. Sifa hizi hapa. Unatunza mazingira kama nilivyowaambia. Mazingira yetu Ya chini na ya juu, tunasema hali ya hewa, haina moshi, lakini pia packaging yake kama mnavyoona jinsi ilivyo. Lakini unawaka mara masaa 3 mpaka 6 zaidi. Yani kama mkaa wa kawaida ulitakiwa uwake lisali moja, hapa sisi huo mkaa utadumu bila kuisha kwa masaa 6 zaidi ya mkaa wa kawaida Alka Charcoal. Lakini hauna cheche. Nimwambie ni kuhusiana na namna ambavyo hauna cheche yoyote kusema kama utakuwa unatatarika ndani, hakuna. Mara kuna mikaa mingine mara unasikia huu mti utakuwa ulitambaliwa na nyoka kwa sababu ya cheche, lakini hapa hamna cha kutambaliwa na nyoka wala nini. Huu ni mkaa ambao wenyewe umetengenezwa kwa material ambayo yana uwezo wa kuzuia cheche. Kiasi kidogo kinatoa nishati kubwa, ni kwa sababu huu unawaka kama gesi. Mkaa huu unawaka kama gesi. Kwa hiyo zile centigrade za kuchoma inachoma kama gesi, na mnajuaga gesi inachoma mpaka chuma kinaungua kinayeyuka. Hapa kwenye Alka Charcoal ni gesi. Hauna moshi kabisa, hiyo nimeshazungumza. Ni salama kwa afya, na nimezungumza namna ambavyo mikaa na kuni zilivyokuwa ni hatari kwa afya za binadamu, lakini umefungashwa kwenye boksi zuri, na nyie ni mashahidi. Mimi hapa nikibeba hivi, mtu anaweza akajua nimebeba biskuti, kumbe huu ni mkaa. Mtu anaweza akajua nimebeba pipi, kumbe huu ni mkaa. Namna ulivyofungashwa katika boksi ambalo kiuhalisia kwa namna moja au nyingine unaonesha usalama na usafi wa hali ya juu. Ndio maana nimesema hata mtu mwenye V8 sasa hivi unaweza ukamtuma mkaa. Usimtume mtu mwenye V8 mkaa akakwambia taubebaje, hapana. Huu anaweka siti ya mbele na anaweza kwenda nao popote pale. Alka Charcoal. Na waomba wa Tanzania, na waomba wa Afrika, tuungane kwenye kusafisha mazingira ya dunia yetu. Tuungane kwenye kulinda afya za watu wetu. Tuungane kwenye watu ambao tumejitolea kwa namna moja au nyingine kuisaidia dunia kuwa sehemu salama ya kuishi kwa kusafisha mazingira na kulinda mazingira yetu. Alka Charcoal ni moja kati ya nembo ambayo Tanzania itakuja kuitegemea na itakuja kuipa heshima kwa sababu ya matokeo yake chanya kwa watu ambao watatumia mkaa huu. Kwa kusema hayo machache, naomba niruhusu maswali kutoka kwenu. Naombeni jiko. Jiko lipo? Kunakuwa na ugumu si kupata visa ubalozi wa Marekani, ambacho mimi nilikiona ni namna Watanzania wenzetu walioenda Marekani wakazamia. Wazamiaji ni wengi. Kwa hiyo ubalozi wa Marekani yani mpaka i-approve kama wewe sio mzamiaji, yani inabidi iulize maswali kweli kweli. Wazamiaji ni wengi, Watanzania wanaenda kule, wakifika kule wanachoropokea huko huko, hawarudi. Kwa hiyo listi inakuwa ni ndefu ya watu waliozamia kutoka Tanzania. Kwa hiyo ubalozi unazidi kuwa makini zaidi kwenye kuhakikisha mtu anayekwenda atarudi Tanzania. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, umefika Marekani, utapataje vibali vya kufanyia kazi? Utapataje green card? Niliwaeleza zipo njia nyingi za kupata green card. Zipo njia utazifanya ukiwa Marekani kule kule, lakini zipo njia halali kabisa utazifanya ukiwa hapa hapa Tanzania. Kwanza kuna kitu kinaitwa Green Card Lottery ambayo Watanzania wanatakiwa kucheza, ni bure. Hata wewe hapo kwa simu yako hiyo hiyo unaweza ukacheza Green Card Lottery kwa kufuata masharti yao ambayo wameyaweka, na ukishinda watu zaidi ya 50,000 kila mwaka wanapewa green card kwenda kukaa Marekani. Green card ni nini? Green card ni kibali cha makazi, ni kibali cha kukaa Marekani, inaitwa green card. Unaweza ukafanya ukacheza lottery ukapata, lakini unaweza ukawa unataka kwenda kuwekeza kama una hela, unasema naenda Nataka niende nikawekeze Marekani. Kiwango chako cha pesa kinaweza kikadetermine wao wakaona huyu ni mwekezaji mkubwa, tumpe kibali cha makazi au green card. Ukapata green card ya kwenda kukaa Marekani. Lakini njia zingine za kupata green card ambazo mimi nazijua, ziko njia nyingi. Mimi nazijua ni kama utabahatika kuwa na